Qad arsalna rusulana bilbayinati, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika tuliwatuma mtume, wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan liyaquma an-nas bilqist, ili watu wasimamie uadilifu. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfano bora kwa uadilifu. Lidhalika, kuna siku ambayo mwanamke ameiba, na huyu mwanamke ni wale familia kubwa kubwa na ambayo wanajulikana. Wakamtuma Usama, na Usama mwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie kama anaweza akamsamehe, lianna hiya makhzumia, kutoka Makhzum na familia ambayo inajulikana. Faghadiba an-nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema sahabi, fatalawana wajhuhu, kala ya face yake ilibadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwamba hata nani akiiba, walau kanat Fatima, hata kama ni Fatima binti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ningemkata mkono. Hiyo ni uadilifu, kwamba haina upendeleo wala akikuwa nani wala akikuwa nani. Uadilifu ni kuwa na hikma, wisdom, vile unatekeleza amri yako na amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hunaka al-adl fi shahada, uadilifu ya shahada katika ushahidi. Allah anasema wa aqimu shahadata lillah, na shuhudieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umemuona fulani amefanya kitu hivi na hivi na hivi ambayo si sawa, unaulizwa hii, ulimuona fulani akifanya, unasema sikumuona mimi, sitaki kuingilia hii mambo, hainihusu. La, wa aqimu shahadata, inakuhusu. Kama kuna dhulma inakuhusu. Hunaka al-adl al-ijtimai, uadilifu ya kijamii. Allah anasema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, zaka kuipatia mafukara na masakin wote alamilina alaiha. Hadha maana yake ni nini? Ni to close the gap between the rich and the poor. Hiyo ndio uadilifu. Ndio naona hatuna raha. Watu wengine tunafikiria zaka ni kutoa tu kuwapatia fukara siku ya Ramadhan na kula chakula khalas. Anasema Umar ibn Khattab, idha a'taytum faaghnu, mpatie mtu zaka, patie kitu ambaye inamtoa kwenye faqr. Akipewa 100,000 next year yeye atatoa zaka. Uadilifu si kusema tu mimi nimepatia familia 10,000 chakula alafu after 2 weeks they have nothing. Lakini uadilifu ni kwamba nimepatia vijana 50 ama wamama 50, nimewapatia startup ya business. Hii yote ikhwati fillah ni uadilifu katika Islam. Uislamu fi Indonesia, kulikuwa kuna tajir moja, watu ambao wamepeleka Uislamu. Sasa ameenda kule Indonesia, amefungua duka na mashallah watu wote wanamkujia. Jirani yake ni Muindonesia, they are selling same products, watu wamwendei. Akaanza kufunga duka yake every day for some few hours. Akifunga duka yake watu wote wakikuja wanamwendea jirani yake. Siku moja jirani yake akamwambia, wewe jirani, haujui business. Asema ujua kwamba wewe ukifunga duka yako, mimi watu wote clients wako wote wananikujia mimi. Akamwambia mimi nafanya kusudi. Mbona? Akamwambia dini yangu mimi Uislamu inaambia jirani yangu alaihi haq. Haki ya jirani ni kwamba na yeye anapata khair. Hii yote ikhwati fillah ni uadilifu katika Islam. Allah fa aslama ar-rajul, akasilimu, akaleta familia yake yote wakasilimu. Akaenda kule kijijini akasema hadha ar-rajul amefanya hivi na hivi, kijijini watu wote wakasilimuka. Annasu yataallamuna bi'ayunihim la biadhanihim, watu wanajifunza na what they see, what they watch, not but what they hear. Hata ukiongea mara 100 sisi Uislamu ni uadilifu, we look at your actions. Actions zako ni nini? How do you treat your people? Kivipi unasimamia uadilifu na haki? Tuangalie misikiti zetu. Je, tuko na uadilifu? Ama fulana anatakia mwenzake, anatakia mtoto wake, anatakia ndugu yake? Je, tuko na uadilifu?